Tarehe 31 mwezi wa 5 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuanza kuonyesha jeuri ya fedha, yafanya usajili kimya kimya. Na habari nyingine nasema Yanga yazidi kushusha majembe mapya. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam Lipuli haponi mtu kesho FA Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema Monalisa kumkumbuka marehemu Tyson. Ni gazeti la Majira likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Chelsea wakifurahia kombe lao la FA Cup huko nchini Uingereza baada ya kuifunga magoli 4-1 timu ya Arsenal. Kisha gazeti hili basi, gazeti jingine gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaipiga bao Simba. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani kabisa ndani ya ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa daima. Na habari nyingine nasema Eden Hazard asema imetosha sasa. Imetosha nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua amezungumzia kitu gani. Habari nyingine katika gazeti nasema pambano la Samatta Kiba usipime. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kiachana gazeti la Uhuru kwa daima, gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba iliniumiza kichwa, asema Zahera. Osems asema haikuwa rahisi kubeba ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard aaga Chelsea kwa taji. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na serikali Zanzibar kusaidia timu ndogo. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Kiachana gazeti hili la Habari Leo, gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga ya mnasa beki alitakiwa Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Gabriel Diniz afariki dunia. Beki Lipuli apania kuandika historia wapi huko? Basi kuweza kujua kwa undani zaidi ni katika gazeti hili ukurasa wa 22. Basi kiachana gazeti hili katika ukurasa wake wa mwisho, basi tuende katika gazeti jingine ambayo gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu yaweka rekodi ya mabao. Mabao yaliyofungwa ligi kuu misimu 10 iliyopita. Msimu 2009 2010 magoli 307 yalifungwa, na msimu 2010 2011 magoli 274. Msimu 2012 2011 2012 magoli 412 pia yalifungwa, na msimu 2012 2013 magoli 369 yalifungwa katika ligi kuu. Msimu 2013 2014 magoli 407 yalifungwa. Katika magoli ya 407 Amissi Tambwe aliongoza akiwa na magoli 19. 2013 2014 magoli 407 alifungwa, ambapo Simon Msuva alikuwa ndiye kinara wa ufungaji wa mabao akiwa amefunga magoli 17. Msimu 2014 2015 magoli 348 yalifungwa, na msimu 2015 2018 magoli 495 yalifungwa, mfungaji bora akiwa Amissi Tambwe akiwa amefunga magoli 21. Msimu wa 2016 2017 magoli 474 yalifungwa, magoli 474 yalifungwa na Simon Msuva akiibuka mfungaji bora kwa magoli 14. 2017 2018 magoli 470 yalifungwa na mfungaji bora akiibuka kuwa ni Emmanuel Okwi kutoka Simba. Na msimu 2018 2019 magoli 744 yakifungwa na Meddie Kagere akiibuka na mfungaji bora akiwa amefunga magoli 23. Kwa hiyo huo ndio msimu ambao magoli mengi zaidi yaliweza kufungwa kuliko msimu wowote ule wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti inasema Kante aweka rekodi Chelsea. Ni rekodi gani hiyo? Basi ni gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema nyota Kenya atemwa AFCON. Nani huyo? Basi ni gazeti lako hili la Mwananchi uweze kumjua huyo nyota aliyetemwa huko Kenya ni nani. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yasajili mashine hatari. Ni kiungo pacha wa Feitoto endelea kuibomoa APR. Simba AS Vita kukutana tena. Wapi huko tena? Basi kuweza kujua vizuri nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari katika gazeti nasema Hazard aga rasmi Chelsea. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inasema Yanga balaa.
Yashusha mashine mbili matata kwa mpigo. Yupo beki mchekana nyavu zaidi ya striker. Yupo mlinda mlango atakayekinukisha AFCON mwaka huu. Mashabiki Jangwani waonya. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba wajanja isee. Watamba kimya chao kila mshindo, wakijiandaa kutikisa nchi ndani ya saa 24 tu. Tayari wamemnasa striker hatari aliyeipa KCCA ubingwa wa Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chama asema Simba nipeni dili niwaletee visu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Juma asema Yanga big up, asema kwa vifaa walivyonasa Rwanda Simba watakiona cha moto, asisitiza Bigirimana ni fundi zaidi ya Kagere. Na habari nyingine katika gazeti nasema Durant kizungumkuti NBA. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Fabregas amshukia vikali Ozil, ampa madongo ya uhakika. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na Cahill ampa Ronaldo Ballon d'Or. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele ikiwa na habari hizo, katika ukurasa wake wa mwisho utapapo na habari kubwa inayosema Giroud asema Arsenal ilibadilisha maisha yangu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Eriksen awapa onyo Liverpool. Mashabiki Inter kumpasua kichwa Conte. Na habari nyingine katika gazeti nasema bure kabisa Fabregas amshikia vikali Ozil, ampa madongo ya uhakika. Mwambia nini? Basi na gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe papo na habari kubwa inasema muuaji wa Yanga atua Msimbazi, magoli yafunguka kali za usajili. Na UEFA na finali UEFA ni kesho Jumamosi, Liverpool versus Tottenham Hotspur saa 4 kamili usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema headlight Man United ndio kama ulivyosikia. Na habari nyingine katika gazeti nasema jamani, Simba achaneni nao. Namna gani? Kuna nini tena huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema panga la Zahera lafyeka hawa nani na nani sasa ambao wamefika huko Yanga, basi kujua nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na silaha 10 za hatari ligi kuu, na ni kina nani hao ambao ilikuwa ni hatari zaidi ligi kuu? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Mjipange tu. Lipuli Azam hatoki mtu. Sasa ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele na katika ukurasa wake wa mwisho na pambana na habari kubwa inasema kimya Emery awachunia mastaa wake. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Lukaku aambiwa we sepa zako tu. Na gazeti Championi Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mashine nyingine 4 Yanga zatua da kusaini. Yupo mkali wa mabao wa Zambia, kiungo mbishi Mnyarwanda asaini usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema mchezo kwisha, ajibu Kahata Shamte muda wowote Simba. Kipa mpya Yanga asaini kibabe. Na habari nyingine nasema Boko Manula wachunia mikataba Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema CAF yazuia mkataba wa Okwi Simba Sports Club. Basi ni gazeti la Champion ndilo likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 5 2019. Kabla ya kuondoka, basi tuangalie katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Huyu mfungaji wetu wa msimu wetu Mwagito analipwa shilingi ngapi? Huyu jamaa anamjibu anamwambia, tulipanga kumlipa milioni 100 kakataa. Anataka tumlipe kreti mbili za bia kila mwezi. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na jamaa, jamaa anamwambiaje? Eti wewe mtaalamu wa Kiingereza? Wakudata anajibu anasema ndio. Huyu jamaa anamuuliza, airport kwa Kiswahili ni nini? Huyu jamaa anamjibu na nani, Wakudata anajibu anasema chungu cha hewa. Basi Wakudata ndiye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 5 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.